Cha timu ya Absa Bank ambacho kipo hapo uwanjani. Inapigwa kona ile ambayo ina deflect moja kwa moja, inapigwa nyingine tena na Kapili anapata goli la kwanza mapema kabisa. Mwamuzi anasema leta katikati. Hii ya kuhitaji introduction wala kuhitaji chochote zaidi ya kusema sisi ni Fine Group. Mwite jina lake au ukipenda usimwite jina lake, lakini utamtambua kwa jezi yake. Mmoja kati ya washambuliaji hatari kweli kweli katika michuano hii, Ridhwan Lizi.
Hakika biashara nzuri hufanyika mapema Richi. Fine kuanzia mpango wao wa kwanza walionyesha kwamba wanahitaji kupata goli la mapema kwa ajili ya kuweza kucontrol mchezo, na ndio kilichotokea. Nilitoka kukupa hadithi nzuri ya build up walioifanya kwa ajili ya kupata goli, lakini golikipa alikuwa imara zaidi. Attempt ya pili imeenda kuzaa goli ambalo linawapa wao uongozi. Fine Group moja, lakini Absa Bank hajapata kitu.
Goli limefungwa na Ridhwan Lizi, kitu ambacho naweza nikakuhakikishia ni mmoja kati ya wafungaji ya hatari kweli kweli.
Wanazitengeneza kabla Absa hawajaamka, lakini pia hata Absa nao.
Wanapata nafasi kabla hawajaamka na wameamka. 1-1. Mr. Rogers. Mazungumzo ya kusifia kile ambacho anakifanya yanazaa matunda. Thunderbolt ile inaachiliwa kutoka nje ya box. Ashraf Junior.
Hakika nilikuwa naelezea namna ambavyo Absa Bank wameanza kupata tulivu na wameanza kusogea, wakati nakwambia kwamba wanahitaji kutumia vizuri nafasi ambazo wanapata, wakaniwekea goli moja ambalo limekuwa ni,
Ilikuwa nafasi nzuri kabisa ambayo angeweza kuitumia timu ya Fine. Nanguka tena anajaribu kupiga Nanguka! Dakika moja wameitumia ipasavyo. Dakika moja hii inazalisha mambo mengi kweli kweli, na moja wapo ni bao la Hamisi Nanguka ambalo linawapeleka timu ya Fine Group mbele katika uongozi kipindi hiki cha kwanza. Mwishoni kabisa walishindwa kuitumia nafasi ambayo waliipata, lakini bado wakaipata nafasi tena nyingine. Kitu walichokifanya hapa ndicho ambacho wanakifanya kila wakati wakizipata. Natumia Hamisi Nanguka anajaribu kuweka nzuri kabisa kumtafuta Brian Kapili. Tazama mpira mrefu uliopigwa na Hamis Nanguka, mfungaji wa bao la pili, aliyepiga mpira ule kwa Brian Kapili, na hili sio goli la pili, ni la tatu,
na hiki ni kipindi cha pili Richi.
na hiki ni kipindi cha pili.
Hakika nimependa namna ambavyo anafanya kiungo kutokea nyuma, I mean center back, lakini anatokea nyuma zaidi na kufika katikati, pasi ambazo anapiga kwenda mbele, ukiacha kufunga na control kwenye eneo lake, lakini amekuwa na mchango mkubwa kwelikweli Hamisi Nanguka. Value yake inaonekana hapa na anakuonyesha Rich kwamba scanning yake ni fantastic. Ataipata wapi?
Au mpambanaji aliolimkavu. Wow! Wow! Tazama bao ambalo limefungwa pa Ashraf.
Ni mapema kuzungumza kwamba mechi imeisha, lakini nitakuelewa ukiniambia mechi imeisha Rich. Chuma 4 kwa Fine na 1 kwa Absa Bank. Moja kati ya matukio ambayo tumewahi kuyaona ni namna ambavyo kwenye hiki kiwanja tumekuwa tukishuhudia magoli nje ya 18. Ndio kilichotokea. Mpira uliburuzwa chini kwenye engo ambayo goalkeeper hakujua kama inaweza kuleta madhara. Chuma imepigwa, Fine wanazidi kutamba. Hawa ndo mgaga na upo hawa Rich wenyewe, hawali wali mkavu.
Jaribu kuingia katika nafasi ile. 3-2. 4-2. Kumradhi. Jamani nawapunguzia Fine Group.
Hakika Fine wametia chuma 4.
Uwanja kimya.
Hakika na
Mbona kama wana wasiwasi hivi kwamba mechi hizi ikawa na comeback.
dakika zimebaki chache, lakini huoni kwa dakika ambazo zimebaki wakiweza kufanya hiyo comeback ambayo unaizungumzia Rich, sababu dakika za nyongeza ni 2 zimeongezwa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.